Ni saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo ninakusabahi nikitumai kwamba Alhamisi yako inakuendea vema. Hujambo na karibu, unatazama taarifa zetu za TV47 Matukio, lakini kwanza kabisa tupate vidokezo.
Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika TV47 Matukio awamu ya saa 7. Serikali yasema imeweka mikakati ya kukabili ugonjwa wa macho mekundu. Wizara ya Maji na serikali ya Tharaka Nithi zashirikiana kuzindua miradi ya maji eneo hilo.
A project that is supposed to make sure that management of community water for the boreholes will no longer be a problem to the residents.
Na wadau wa mazingira kaunti ya Kilifi wahimiza wakazi kutotupa plastiki kiholela eneo hilo.
La muhimu sana ni yale ambayo madhara yale ambayo hatuyaoni na macho. Kwa mfano, plastics zina nguvu zake zinapoenda kuisha zinakuwa fragmented, zinaachana vipande vipande.
Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Waziri wa Ulinzi Aden Duale amezindua hazina ya operesheni za kusaidia Umoja wa Mataifa kudumisha amani duniani katika kambi ya jeshi ya Kahawa Garrison. Mwaka jana, Bunge la Kitaifa liliidhinisha bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 7 ya kusaidia operesheni hiyo ili kufanya shughuli zake bila kutegemea Wizara ya Ulinzi moja kwa moja.
Of the Defense Forces, Service Commanders, General Officers, invited guests, distinguished ladies and gentlemen, good morning. Execution of Kenya's defense policy with the inauguration of the National Peace Support Operation Fund. This fund is tangible embodiment of our unwavering commitment to peace, both within our region and across the globe. In this context, our involvement in peace support operations across the continent and beyond has been both notable and transformative. However, in the recent past, our contribution has declined partly due to resource constraint. Therefore, the establishment of this fund is a decisive response to these challenges, ensuring our peacekeepers are well prepared, suitably equipped, ready and able to meet Kenya's obligation in the maintenance of international peace and security. It is important to note that this fund will address a critical need in our national defense strategy. The need to ensure our troops are properly aligned for the complexity pertaining to the contemporary peace support environment, and by setting aside a substantial initial capital outlay, we are not just pledging our support for peace, we are actively investing in it. It is our considered view that the gains derived from investing in peace cannot be gainsaid. Every mission our troops have undertaken, whether under regional mechanism or within the framework of the United Nations, recoups to us in the form of stronger allies, safer borders, and a flourishing economy. In this regard, the fund will allow us to significantly elevate our role on the international stage, bolster our economic prospects, and promote our international cooperation. In the fulfillment of our international commitments to peace and security, and with this fund in place, we are ensuring that our defense forces can rapidly deploy with the right equipment and competency in a changing security environment. As we forge ahead, I call upon the fund administrator And the Fund Secretariat to ensure prudent management of the resources therein in order to guarantee success in the mandate implementation. This fund represents more than just a financial allocation. It embodies our pledge to the international community and our citizens that Kenya will remain a beacon of peace and stability. Finally, I want to thank His Excellency, the President and the Commander-in-Chief of the Defense Forces, the Cabinet, and the various committee of the National Assembly for approving the establishment of this fund. My commendation also goes to everyone within the Ministry of MOD and KDF who contributed in one way or the other.
Tuelekee Gatundu sasa ambapo serikali imetangaza mikakati ya kuboresha hospitali ya Gatundu Level 5 kwa kuisajili chini ya serikali kuu ili kupiga jeki shughuli ya kutoa huduma za afya. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema kuwa wizara hiyo itashirikiana na serikali ya kaunti ya Kiambu ili kuendeleza shughuli hiyo. Uboreshaji huo unapania kuhakikisha kuwa hospitali hiyo ya Gatundu inaorodheshwa kuwa kiwango sawa na hospitali kama hospitali ya rufaa ya Moi na ile ya rufaa ya mafunzo na utafiti ya Kenyatta. Katika ziara hiyo, Waziri Nakhumicha alikuwa ameungana naye Waziri Moses Kuria, Katibu wa Afya Mary Muthoni na balozi wa taifa la Danish Stefan Schoneman na wengineo.
So we are going to work with the leaders, the political class from this area, together with the governor, the members of parliament, and I'm sure we'll do some form of public participation so that the people of Gatundu agree that the national government runs it. In the meantime, it was being run by Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. And for the record, that is our best referral hospital in the country. So you can imagine if it is under the tutelage of one of the best referral facility, then it is going to be one of the best facilities in this country.
I know we have a lot of issues to align there, but we must align them because we cannot have the KMTC working properly if the anchor institution is not working properly. So on that, I also commit to work together with you and with the county government to make sure that we have a smooth running and a smooth operation between the KMTC and the hospital.
So this thing of saying in the national government, this is county government, this is judiciary, this is legislature. If you really believe that you belong to county government, so you don't work with the national government, hata hewa nunua yako. Eh? But tunavuta hewa moja. Jameni, jameni, I want to plead with all of us that we really don't bring cheap, small politics. Nobody will die in the positions that we are in.
Na waziri wa maji Zachary Njeru amesema wizara yake imeweka mipango kabambe ya kuhakikisha maeneo tofauti ya nchi yamepata maji safi na karibu na wakazi mashinani. Waziri Njeru ambaye alikuwa katika kaunti ya Tharaka Nithi kuzindua mradi wa maji unaolenga kutoa maji safi kwa zaidi ya nyumba 2,000 uliodhaminiwa na serikali ya Tharaka Nithi na kampuni za kibinafsi, amesema upo uwezekano mkubwa wa serikali kushirikiana na kampuni hizo kuhakikisha maji yamewafikia wakazi kote nchini. Nelson Mwereza anaarifu zaidi.
Mojawapo wa shida ambazo wakazi mashinani wanakumbana nazo katika shughuli zao za kila siku ni ukosefu wa maji safi ya matumizi nyumbani. Wakazi wanalazimika kutembea mbali kutafuta maji angalau kukata kiu chao. Lakini katika kijiji cha Nkodi, kaunti ya Tharaka Nithi, huenda safari zikapitwa na wakati na kuwa historia. Serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi kwa ushirikiano na kampuni za E-Water na Maji Popote wamezindua mradi ambao unawapa wakazi maji karibu na makazi yao.
Lakini hapo zamani ilikuwa vigumu sana, tulikuwa tunaenda mbali sana kutafuta maji.
Kituo hiki cha kuchota maji ni miongoni mwa vituo vingine 54 ambavyo vimejengwa katika wodi ya Nkodi na vinatazamiwa kuzihudumia familia zaidi ya 2,000 kila siku.
Na hii maji haina shida, unaweka kandi, maji yanatiririka Lazima, lakini kwanza lazima uwe memba ujiandikishe, alafu upate kadi ya kusota maji.
Lakini tukielekea 2017 tukapromisiwa maji itakuwa mingi, itakuwa inamwagika kila mahali. Our governor akaleta maji mingi, hiyo ilikuwa project 1, na maji ikaanza kutoka kwa hii nini kwa hapa tanki kwa.
Kwa kuzindua mradi huu, waziri wa maji Zakaria Njeru na gavana wa Tharaka Nithi ambao walipiga kopo la maji moja kwa moja kutoka kwa mfereji. Uhusiano kati ya serikali na kampuni za kibinafsi utachangia pakubwa katika kuhakikisha maji yamewafikia wakazi wengi.
And this program we have started today is a program that is supposed to take water to the mwananchi.
Na where possible we can partner with e-water together with Maji Pamoja, sio? So that now they don't go again drilling more boreholes.
Eneo la Tharaka ambako Nkodi ipo ni miongoni mwa maeneo kame zaidi kiasi kwamba wakazi wanalazimika kutembea kilomita nyingi zaidi kutafuta maji. Juhudi za kuweka maji safi zimelemazwa na ukiritimba serikalini.
Many boreholes in Tharaka, which boreholes require rehabilitation, maintenance and use.
Ni maji ambao wanachibua, wanafukuza nyoka, wanafukuza wanyama wa porini, watoke ndio wachote maji.
Gavana Muthomi Njuki anasema maji haya safi pia yatachangia pakubwa kupunguza safari za hospitalini kwani maji yenyewe yametibiwa.
So first and foremost, maji popote, e-water is healthy water that is going to help us reduce the queues at the health facilities.
Nelson Mwereza, TV47.
Asante sana Nelson kwa taarifa hiyo. Na mahakama ya Nakuru kupitia Jaji Anthony Obweya imeamuru kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi kufika kwenye hospitali ya War Memorial kusimamia ufunguzi baada yake kukaidi amri wiki jana. Moja kwa moja tunaungana naye mwandishi wetu wa kaunti hiyo ya Nakuru Chichi Josephine kwa mengi zaidi. Chichi?
Andrin, kama ulivyosema ni kweli, lakini taarifa leo ni tofauti kidogo, maana tuko ndani ya hospitali ya War Memorial ambayo imekuweko tu na mzozo kati ya serikali ya kaunti na usimamizi wake, lakini leo kwamba niko ndani ya hospitali hii ambapo muda mfupi uliopita yule ambaye ni kamanda wa polisi Samuel Ndanyi aliyekuwa ameagizwa ama kuamriwa na mahakama kuwa afike hapa ili kuweza kuongoza usimamizi ama kusimamia ufunguzi hospitali hii ashafika, na kwa sasa ameweza kusimamia ufunguzi huo. Na labda muda mfupi uliopita pia tumeweza kuingia ndani ya hospitali hii ambapo taswira ilivyo ndani ni kwamba vitanda viko wazi, kila kitu kiko chini, na kuelewa kwamba hali ilivyokuwa hapo ndani si hali ya kuweza kuelezea, maana ilikuwa ni hali mbaya. Na hivyo basi tuliweza pia kuzungumza na matron wa hospitali hii ya War Memorial Patricia Njeri, ambayo alikuwa na haya ya kuzungumzia. Angalia, tuko na wanahabari wengi. Kwa sasa jinsi ambavyo umeweza
And tumeona mkono wa Mungu because it has come to an end. I have managed to get into the hospital through the right channel. We had the county commander. He has come and he has opened the gate for us. As you can see, this is War Memorial. This is the main entrance. So I can proudly say that we are in. Na hii ni mkono ya Mungu. It has not been easy. We have been out there for 13 days in the sun, and we have been very patient waiting, and the time has come. Now we are here.
Labda vile umeona shughuli ikiendeshwa na tumeona ukizunguka katika wadi kadhaa, ziko hali iko vipi?
We are yet to do proper assessment of whatever may be missing, but from the outlook, like the linen, I don't know where the linen is because normally our beds are usually well made, but I could note that most of the beds, they just have a mattress and a bed without the linen. But we'll go through with my staff so that we can do proper inventory of whatever may have been lost. There are some areas we had locked when we were chased away, and most of them have confirmed they are still locked. But still, we'll have to go in and verify that everything is okay.
So when are we likely to see normal operations resume at the hospital?
Soon, maybe in the next 2 hours, we'll be working. Any patient who comes in now will be served because all the staff are allowed, the doctors are allowed, laboratory is open, pharmacy is going to be open, dialysis unit is going to be open, and that's just as I said in the morning.
Patients who have not have had their dialysis today, just come. We'll give you free of charge. Yeah.
Lakini ukizungumza kwamba operations zimeresume na tunaona kwamba ni wewe tu na wakili ambao mmeweza kuaccess
the facility.
Okay, at the moment sasa nimesimama peke yangu, but my colleagues wako pale kwa mlango because the matter should, watu wa Nakuru wamejitokeza, I can't tell from where, but we had a very big group of people there, so they couldn't be allowed in because of other reasons. So my staff are there, but the county commander is going to assist them so that he can join me. Maybe in the next 10 minutes they'll be with me.
What does this mean to the entire fraternity?
Wow, this is a relief. It's a relief, and we thank God, and I hope it will never, ever happen again. We should not go through this, especially the staff and the patients. It should not happen again. Yeah.
Are there fears that it might happen again? We saw this happening last year.
Naam, Andrine, huyo ni Patricia Njeri ambaye ni matron ama anasimamia hospitali hii ya War Memorial, ambaye anaelezea kile ambacho kilikuwa kikiendelea na ameeleza kwamba iwapo watarejea ama kwa sasa wameweza kufunguliwa hospitali hii na hivyo basi huduma zitaanza rasmi. Lakini leo kwamba ameelezea kuhusiana na vile ambavyo watakuwa wakiangalia ndani iwapo kuna vitu ambavyo vimekosa, lakini amesema kwanza kwamba kwa sasa kila kitu kiko shwari na wako tayari kuweza kuhudumia wananchi ambao watafika hapa ili kuweza kupata huduma. Lakini eleka kwamba mahakama wiki jana iliweza kumwamuru yule ambaye ni kamanda wa polisi Samuel Ndanyi kuweza kufika mahakamani, na hivyo basi hii leo yule ambaye ni Samuel Ndanyi aliweza kufika na hivyo basi akapata amri ya kuweza kufungua hospitali hii ama kusimamia ufunguzi wa hospitali hii, na hivyo basi kesi nyingine itaweza kusikizwa ama kesi hii itakuwa ikisikizwa tarehe 5, ambapo pia wataweza kurejea mahakamani ili kuweza kusikizwa kwa kesi ambayo iko kwa sasa kati ya War Memorial na serikali ya kaunti ya Nakuru. Hivyo basi ndio taarifa tunayo, lakini kwa sasa taarifa kuu ni kwamba hospitali ya War Memorial ambayo iko hapa katika kaunti ya Nakuru imeweza kufunguliwa, ambayo imeweza kusimamiwa ama hafla ambayo imeweza kusimamiwa na yule ambaye ni kamanda wa polisi Samuel Ndanyi. Na hivyo basi kwa sasa hospitali iko wazi, wale ambao ni wananchi katika kaunti hiyo wanaweza fika hapa ili kuweza kupata huduma za kuweza kutibiwa. Hivyo basi kutoka kwangu sina la ziada. Andrine Chuko Sokani, jina langu ni Chichi Josephine.
Asante sana Chichi Josephine kwa uketo wa taarifa hiyo. Mtazamaji, bila shaka ni wazi kwamba sasa hospitali hiyo ya War Memorial iko wazi na huduma za matibabu zinatolewa wakati wowote kutoka sasa. Lakini tukiachana na hayo ya Nakuru, sasa tuzamie mengine, na ambapo msemaji wa serikali Isaac Mwaura hii leo akiwahutubia wanahabari ametaja kuwa serikali inaweka mikakati kukabili mkurupuko wa ugonjwa wa macho pamoja na polio katika baadhi ya maeneo yaliyo kwenye hatari nchini.
The government takes note of the outbreak of the red eye disease in the coastal region, specifically in the counties of Mombasa, Lamu, and Malindi. Few cases have also been reported in other parts of the country, one in Kisii and 3 in Nairobi County. The disease is spread by touching eyes of infected persons or contaminated surfaces, then one touching their eyes. This disease, characterized by red, watery eyes, has been identified as a form of conjunctivitis, which is highly contagious, but generally not severe in nature. So it is contagious, but not severe. Please note that. It is therefore important to emphasize that this condition is usually self-limiting and rarely causes long-term complications to the eye and therefore needs not to cause high alarm. So people should not panic because of that. Members of the public are therefore advised to frequently wash their hands and keep off touching their faces, disinfect high-touch surfaces, and don't to share personal items like towels for those affected. I don't know how that would work in a homestead. They are self-advised to self-isolate to reduce spread.
So don't use your towels. I think that, I don't know, should apply also to a husband and wife. Those with mild symptoms are advised to use a wet face towel over their eyes, and persons with severe symptoms, which include redness, discharge, swelling, and bleeding, should seek urgent medical attention.
Na baada ya ujumbe wa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuwa reli ya kisasa ya SGR itapanuliwa kutoka Naivasha hadi kaunti ya Kisumu, ujumbe huo umepokelewa na hisia tofauti tofauti za wakazi wa kaunti ya Kisumu. Akizungumza jijini Kisumu, mwenyekiti wa vuguvugu la vijana Valentine Anyango amesema kuwa mpango wa serikali kuongeza reli ya SGR utaleta manufaa kwa wakazi wa eneo la Magharibi, huku akiwataka wakazi kuunga mradi huo mkono. Kauli hii inajiri baada ya gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari kupongeza na kuunga mkono hatua hiyo.
We are very happy and with the extension of the SGR to Kisumu. We know that this is a project that is going to spur economic growth in the entire Western region. We know that this is a project that is going to open up the tourism sector, not only in Kisumu County, but in the entire Western region. We know that this project is also going to ease transport system, and this is in line with the Kenya Kwanza bottom-up economic transformation agenda. We saw that the CS Murkomen said that about 35% of the project will be implemented before the end of this year. And so we are looking forward to it, and we are hoping that this project will be put to plan because this is going to be such a great opportunity for the young people.
We really know truly that this project is going to give the employment, create employment to a number of youths, and which it has already done before.
This shows how instrumental and how important it is for our leaders, elected and appointed, to cultivate a working relationship with the government. Just urge our people in Kisumu, our leaders in Kisumu, that let us continue working with the government. Let us make it a point that any benefit that we get is for the benefit of our people.
Na Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu leo limezindua ripoti ambayo itaongoza mchakato wa kubuni mikakati inayoshughulikia changamoto za walemavu kuwasaidia watu wanaoishi na ugonjwa wa usonji. Ripoti hiyo itasaidia baraza linaloangazia maslahi ya watu wenye ulemavu haswa katika kushughulikia mahitaji na huduma inayopaswa kupatiwa watu wenye ugonjwa wa usonji na jinsi watapewa kipaumbele katika jamii.
Marginalization within the marginalized, we continue working toward ensuring that all groups of persons with disabilities are also given the focus they deserve. This is why, for the first time in our 20 years of existence, we started the Autism and Other Related Developmental Disabilities Program, seeking to address various interventions such as therapy, essential drugs, and supplies, among others. It said that embarking on any new journey, even in life, is like standing at the edge of unknown. For us to comfortably roll out the program, we carried out the study across 24 counties to bring out some of the priority areas that our program needs to address.
The report, which provides information on challenges faced by persons with autism and related developmental challenges, has also provided recommendation that will inform responsive specialized program interventions. Government continues to be deliberate in acknowledging the different needs of persons with disabilities and ensuring that special interventions are aligned to these unique needs. The Persons with Autism program is among a number of programs that the government has initiated and continues to implement to promote the realization of rights.